Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba msichana wa miaka 9 katika kaunti ya Migori anaendelea kuuguza majeraha ya kimwili na kiakili baada ya kunajisiwa mara 6 na mtu aliyetajwa kuwa mjombake. Sasa msichana huyo na mamake wanahofia maisha yao huku wakipewa hifadhi ili kuwalinda. Na kama Dorcas Wangira anavyoarifu ni kwamba licha ya hospitali kuthibitisha msichana alibakwa na kuwasilisha kesi kwa polisi, bado mshukiwa amesalia huru.
Katika boma hili hofu imetanda. Mama na mwanawe msichana wa umri wa miaka 9 wamelazimika kuishi kwa msamaria mwema baada ya kutishwa na jamaa yao. Msichana huyu Anyango, jina lisilo lake, anaeleza jinsi mjomba wake alimnajisi si mara moja tu bali mara 6, ya mwisho ikiwa Ijumaa wiki jana.
Fika alinituma ati niende nimletee ugali, nikaenda na akanishika. Na pia tena siku nyingine hapo pia alinituma ati niende nimwekee banana kwa nyumba yake, na tena pia akanishika.
Ripoti ya hospitali ya rufaa inathibitisha kuwa msichana huyo alibakwa mara kadhaa na kuachwa na majeraha mabaya.
Zaidi karibu tamu nzima hii hajaenda shuleni na hakukakosa kufanya mtihani kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya madhara aliyopata.
Mjomba huyo anadaiwa kuwatishia maisha na kuwapa ilani wasijaribu kuripoti kitendo chake cha unyama. Jana usiku alidaiwa kuwatishia kuwa atawachoma wakiwa hai.
Alisema ataua mtoto wangu. Naomba serikali ulinzi na kutosha.
Uovu ni uovu na haijalishi ni nani ameitenda, ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa ukoo, ni mtu wa nje. Haki impatiwe kwa mtoto huyu ambaye ni wa miaka 9.
Licha ya polisi kufahamu fika ripoti hizi, mshukiwa bado hajatiwa mbaroni, jambo linalowakera wanaharakati wanaoshughulikia kesi hiyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.